Karibu kwenye hii hapa Lokoma's Update kutoka hapa Lokoma TV na Mr. D Patrick, na leo tunaku update kuhusiana na penzi jipya. You know, Jux sasa hivi ameamua kutambulisha penzi lake jipya na msichana kutoka nchini Nigeria. Aha, penzi hilo limekuwa na faida kubwa sana kwa Jux, sina uhakika kwa upande wa msichana, lakini historia fupi tu ya msichana huyu ni kwamba yeye ametoka kwenye familia ya watu maarufu, yani kibongobongo. Huyu msichana tunaweza tukampa wasifu au tukampa zile miondoko ya Paula Kajala, kwa sababu as you know Paula Kajala yeye ameanza kwamba mama yake ni star, mama yake ni mwigizaji, and then naye akawa star. So ni the same kwa huyu Prissy, anaitwa Prissy, msichana huyu kutoka Nigeria ambaye ni mtoto wa mwaka 2000 na so yeye amekuwa kwenye familia ya kitajiri na maarufu, kwa hiyo yeye amekuwa huku maarufu akiwa ameubeba mgongoni namna hiyo. Okay. So Jux baada tu ya kudate na mwanadada huyu amepata umaarufu mkubwa sana kutoka huko Nigeria, yani blogs mbalimbali za Nigeria, like page nyingi za udaku zinamzungumzia na watu wengi wakijaji mahusiano haya, na hata wa Nigeria wengine kwenda mbali zaidi na kuchunguza mahusiano ya nyuma ya Jux. So msichana huyu anaonekana kupendwa sana au kuwa na fan base kubwa sana huko nchini kwao Nigeria, kwani kuna baadhi ya mashabiki zake hadi wameamua kwenda huko TikTok live na kuanza kusema kwamba in case Jux akimuumiza msichana huyu kazi atakuwa nayo. Yani in case ikitokea Jux kaachana na Prissy, wa Nigeria wataandamana. Kwani wabongo nyinyi mnasemaje? Tuambieni hapa chini kwenye comments, na nyinyi pia mnatamani kuona nini kutoka kwa Jux na Prissy? Na je, Jux kwa upande wake faida gani amezipata, including ni kupata umaarufu na watu kumjua zaidi kimziki wake na hata brand yake, the African brand. So Jux pia mbali na hapo ameonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana tangu kuanzisha kwa mahusiano yake haya mapya, kwani kama unavyoona hapo Jux alienda zake Nigeria kwenye birthday yake. Birthday yake Jux hakutaka kabisa kusherehekea akiwa Tanzania, ameamua kwenda zake ukweni uko kwa kina Prissy, ameenda huko kasherehekea birthday yake, na kama picha hizo unazoziona yeah, yuko hapo na mwanadada Prissy ambaye ndo huyo mke wake, mtoto wa 2000. Wamepiga picha, familia imempokea vizuri sana. Kuna picha nyingine amepiga hadi na mamake mkwe, na watu wengine wanasema kwamba kilichofanya Jux akubaliwe kuwa part ya familia hiyo ni pesa, kwa sababu familia hiyo ni watu wanaojali sana pesa, na inawezekana Jux, wengine wanasema kwamba yeye yuko pale kwa ajili tu ya manufaa yao, you know, wanataka kuteka game la music kwa Nigeria, labda wapate makorabo through Prissy. Hiyo pia linazungumziwa, lakini kwa kuangalia tu penzi hili jipya kwa kifupi, kinachoonekana ni kwamba huyu mwanadada Prissy anaonekana ku fall in love ile mbaya, yani yeye ndo anaonekana amependa kinoma noma, though Jux pia anaonekana he is happy kwenye penzi lake hili jipya, lakini Prissy yeye ndo anaonekana yuko very excited, na hata ukipitilia kwenye comments za mashabiki zake Prissy, wengi wanasema hawakuwahi kumuona Prissy yuko happy this way before, so maybe Jux amekuwa ni sehemu kubwa sana ya furaha ya Prissy, kwa sababu kama unavyoona hapo Jux alivyoenda ukweni alipewa zawadi nyingi sana the birthday, including mamake mkwe pia alimpa vitu mbalimbali. Kwa hiyo maybe tutegemee ndoa. Alipita Vanessa, akapita Karen Bujulu na sasa hivi ni Prissy kutoka Nigeria. Jux ya shama zake kabisa huku nyendo za Tanzania. So wewe unahisi ili penzi litafika wapi? Unahisi Jux atakuwa serious more than alivyokuwa na Vanessa? Au je, unaiona ndoa? Kwa sababu mwanadada anaposti hadi Instagram na kusema yeye ndo forever wake. Jux amemtungia hadi nyimbo kwa jina la Ololufemi. So tuambie hapa chini kwenye comments wewe unayaona wapi mahusiano haya? Hii hapa ni Lokoma's Updates kutoka hapa Lokoma TV. Usiache kutufuatilia kwenye Instagram yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. My name is Mr. D Patrick. Till next time, bye bye.